Suluhu Hassan amempokea. Hatua ya awali ilikuwa ni mizinga 21 imepigwa, taratibu zote za kumpokea rais kutoka nchi nyingine zimefanyika, na mtangazaji wetu huko ni Musa Twangilo katika Ikulu ya Dar es Salaam. Na hivi sasa tumerejea tena na kuweza kufahamu kinachoendelea huko. Musa Twangilo, bila shaka unanipata?
Naam, asante sana mtazamaji wa TBC1. Moja kwa moja ni matangazo kutoka katika Ikulu Magogoni jijini Dar es Salaam, ambapo kubwa zaidi ni ziara ya kikazi ya siku mbili ya Rais wa Indonesia Joko Widodo ambaye amewasili hapo jana jioni katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Terminal 1 na kupokelewa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax. Na hivi leo asubuhi amepokelewa hapa na mwenyeji wake amelakiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na baadaye wakaenda katika mazungumzo yale tete atete, neno la Kifaransa hili ikiwa na maana ya kwamba uso kwa uso, wakiwa macho kwa macho wanatazamana na kuzungumza mambo ambayo za kusema ni ya siri, ni maalum kwa ajili ya viongozi hao wawili wa mataifa hayo mawili, taifa ambalo wananchi takribani milioni 280, Tanzania wa milioni 61 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2023, mwaka 2022, sensa ya watu na makazi hapa nchini. Sasa kinachofuata kwa sasa, mtazamaji wa TBC1, utakwenda hapa kusainiwa makubaliano ya mikataba kwa taarifa ambazo zipo, mikataba takribani 7 ikijikita katika nyanja ya mafuta, nishati, uhamiaji, madini, afya, uchumi wa buluu pamoja na biashara. Ukitaja uchumi wa buluu, Zanzibar imekuwa ikifanya vyema na kujinasibisha kabisa na serikali ya awamu ya 8 ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika swala zima la uchumi wa buluu. Lakini upande wa jamhuri, kwa maana upande wa bara pia maziwa na mito pamoja na bahari ipo pia. Basi yako mengi ya kuzungumza pale ambapo rais mwenyeji Dr. Samia Suluhu Hassan atapowasili hapa katika ile eneo pamoja na mgeni wake Rais wa Indonesia Joko Widodo, watakapowasili kushuhudia utiaji huu wa saini ya makubaliano ya mikataba hiyo tuliyoitaja. Tanzania na Indonesia wamekuwa wadau wakubwa katika ushirikiano. Tumetaja hapa, kumbukumbu zinaonyesha mwaka 1955 Tanzania wakati huo Tanganyika ilihudhuria ule mkutano wa NAM, Non-Alignment Movement, ambao lengo lilikuwa ni siasa kutokufungamana na upande wote, na Indonesia pakawa ndio sehemu sahihi palipofanyikia ardhi ya makubaliano hayo, ndipo palipozaliwa hasa au chimbuko hasa la hilo. Lakini mwaka 1964 baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar pamoja na muungano huo tunataja Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964, diplomasia taifa la Indonesia wao walifungua ubalozi hapa nchini Tanzania. Lakini mwaka 2022 Tanzania na yenyewe ilifungua ubalozi huko Jakarta nchini Indonesia. Lakini mwaka 1996 Indonesia ilianzisha ushirikiano kufungua kituo cha kilimo pale Mkindo, wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Na kwa sasa mtazamaji wa TBC1, marais wote wawili wanawasili katika eneo hili, Rais wa Indonesia Joko Widodo pamoja naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wanawasili hapa. Mwanga jua likiwa kama kawaida Dar es Salaam, kama unavyofahamu, viunga hivi vya jiji Dar es Salaam jua ni sehemu yake. Tayari wakiwa barabara kabisa, wanawasili yeye na mgeni wake. Na baadaye mtazamaji, basi moja kwa moja atakupeleka kwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, Zuhura Yunus kuweza basi kuongoza shughuli hii. Na sasa wamekwisha wasili, na basi twende kwa kiongozi wa shughuli hii hapa.
Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, His Excellency Joko Widodo, President of the Republic of Indonesia, Honorable Ministers, invited guests, ladies and gentlemen, karibuni sana Tanzania. Before we receive remarks from our excellencies, let's start with the signing ceremony of 7 MOUs, meaning 7 Memorandum of Understanding. So I'll mention each Memorandum of Understanding and each minister's involved. Can you kindly come in front for the signing ceremony? So first of all, we'll start with the Memorandum of Understanding on establishment of the Joint Commission for Bilateral Cooperation. So this will be signed by the Minister for Foreign Affairs and East African Cooperation from Tanzania, Dr. Stergomena Lawrence Tax, And Retno LP Marsudi, Minister for Foreign Affairs from Indonesia. Karibuni sana for the signing of the first MOUs.
Naam, mtazamaji wa TBC1, kwa sasa kinachotanguliwa ni mkataba wa makubaliano ya nchi mbili maarufu kama bilateral agreement, ambao mkataba huu unasainiwa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki hapa nchini Tanzania, ukiongozwa na waziri mwenye dhamana na wizara hiyo Dr. Stergomena Tax pamoja na mwenziwe waziri wa mambo ya nje kutoka kule nchini Indonesia.
The two leaders sign other memorandum of understanding, in total three of them. The other one is the agreement on visa exemptions, on establishing of cooperation. And they'll also sign a memorandum of understanding on establishing of cooperation in the field of health.
Naam, tayari kinachoendelea kwa sasa, marais wote wawili wakiwa wanashuhudia utiaji saini makubaliano mkataba wa bilateral agreement, mkataba wa makubaliano baina ya nchi mbili. Mawaziri wote wa ushirikiano wa kimataifa na mambo ya nje au waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki pande zote mbili wakiwa wameshasaini na kubadilishana. Marais hao wawili Joko Widodo pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanashuhudia utiaji saini mikataba hii.
I mentioned earlier, three memorandum of understanding. The first one is on establishment of the Joint Commission for Bilateral Cooperation. The second one is an agreement on visa exemptions for holders of diplomatic and service passport. And the third one is Memorandum of Understanding on Affairs and East Africa Cooperation, Dr. Stergomena Lawrence Tax from Tanzania. Thank you very much. The following Memorandum of Understanding is on cooperation in the energy sector. So from Tanzania, it will be done by Honorable January Makamba, Minister for Energy. And from Indonesia is Arifin Tasrif, Minister for Energy and Mineral Resources. Karibuni sana. Both are men.
Samia Suluhu Hassan pamoja na Joko Widodo, rais wa Indonesia, wanashuhudia hapa utiaji saini makubaliano katika sekta ya nishati, sekta ambayo imekuwa Tanzania ikipiga hatua kubwa, ujenzi ule wa bwawa la kufua umeme kule kusini mwa Tanzania wilayani Rufiji, lakini pamoja na maeneo mengine. Lakini taifa la Indonesia na lenyewe limepiga hatua kubwa sana katika upande huu wa nishati. Utakumbuka kwamba moja kati ya sifa ya Rais Joko Widodo ni mapinduzi katika sekta mbalimbali pale nchini Indonesia. Kama nilivyokueleza pale awali, ni taifa la nne kwa ukubwa, taifa la 14 kwa ukubwa ulimwenguni, lakini ni taifa linaongoza kwa idadi ya watu, taifa la nne baada ya China, Marekani na India. Inayofuata ni Indonesia, na tayari mkataba huu wanabadilishana pale na kunyoosha mbele kwa ajili ya kuonesha marais wote wawili.
Thank you very much. That's the Memorandum on Cooperation. Honorable January Makamba, Minister for Energy, and Mr. Arifin Tasrif, Minister for Energy and Mineral Resources from Indonesia. The next one is Memorandum of Understanding between State Mining Corporation, STAMICO, from Tanzania, and PT Mineral Industry Indonesia, in short, Persero. So this will be signed by Dr. Venance Bahati Mwasse, Managing Director from STAMICO, and Dani Amrul Ikhdan, Vice President Director of Mind ID Company. Karibuni sana.
Naam, Kinachofuata sasa ni shirika la madini STAMICO nchini Tanzania pamoja na moja kati ya wahusika wa masuala hayo ya madini na migodi kule Indonesia, ambao na wenyewe pia wanasaini hapo maridhiano hayo, makubaliano yale ambayo ya mataifa yote mawili kuhakikisha kwamba basi shirika la madini nchini STAMICO pamoja na hawa wanaohusika na masuala hayo ya migodi na madini huko Indonesia na mkataba wao wa maridhiano yale unasainiwa hapa kwa wote wawili wahusika. Huyu ni rais ambaye anawakilisha moja kati ya taasisi hizo zinahusika na madini kule nchini Indonesia.
Memorandum of Understanding between State Petroleum Corporation STAMICO from Tanzania and PT Mineral Industry Indonesia, Persero. Next, Memorandum of Understanding between Tanzania Electric Supply Company, TANESCO, and PT PLN Persero on cooperation in electricity area. Will be signed by Mr. Maharage Chande, Managing Director of TANESCO from Tanzania, and Mr. Darmawan Prasodjo, President Director, PLN Company.
Wakajibishana, wakasikilizana, wakasema hello hello Tanzania.
Thank you very much. That's the Memorandum of Understanding between Tanzania Electric Supply Company, TANESCO, and PT PLN Persero on cooperation in electricity area. That was the sixth one, and now the seventh MOU is a Memorandum of Understanding between Tanzania Petroleum Development Corporation, TPDC, and PT Pertamina Persero relating to cooperation and development of oil and gas upstream, downstream business. This will be signed by Mr. Musa Mohamed Makame, Managing Director of TPDC, and Nicke Widyawati, President Director, CEO of Pertamina. Karibuni.
Toa baga nipe ugali wa ujaga, toa energy drink nipe supu ya pesa. Toka Dar mpaka Kigoma nacheza, mchiriku mdumange baikoko muheza.
Yekechibuku rumiksi ya mambege tapendeza msosi keka machalari hapo mzee umeshaniweza.
This MOU is between Tanzania Petroleum Development Corporation, TPDC, and PT Pertamina relating to cooperation in development of oil and gas upstream. Ladies and gentlemen, thank you very much. Now we are done with the Memorandum of Understanding. I'm sure we would like to see or to hear what our leaders have to say today. Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, His Excellency Joko Widodo, President of the Republic of Indonesia. In front of you, the majority are journalists from various media houses from Tanzania and from Indonesia, and now they would like to hear what you have to say on your remarks. Karibuni sana. We will start with Her Excellency Samia Suluhu Hassan. Karibu. And now they would like to hear what you have to say on your remarks. Karibuni sana. We will start with Her Excellency Samia Suluhu Hassan. Karibu.
Your Excellency, President Joko Widodo and the delegation, welcome to Tanzania. And we have now come to the point of talking to the press. And because this is the local press and my people would like to hear what I'm talking about, I'll ask your excuse For me to be talking in my national language so that my people can follow what I'm talking about. But then I'll distribute the English copies to the Indonesian delegation. And of course their equipment for translation. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, napenda kuchukua fursa hii kukaribisha tena Mheshimiwa Joko Widodo, Rais wa Jamhuri ya Indonesia, na ujumbe wako katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali na Watanzania wote tumefurahi na tunashukuru sana kwa heshima uliotupa kwa kuiweka Tanzania miongoni mwa nchi za Afrika utakazotembelea katika ziara yako ya kwanza ndani ya bara hili la Afrika tangu uliposhika wadhifa wa urais mwezi Oktoba 2014. Karibuni sana. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, uhusiano kati ya Tanzania na Indonesia una historia ndefu iliyoanza na waasisi wa mataifa yetu mawili, Mwalimu Nyerere na Rais Sukarno, tokea wakati wa mkutano wa Bandung mwaka 1955. Tangu wakati huo na kwa miaka mingi, Indonesia imekuwa mshirika mkubwa na wa thamani sana kwa Watanzania. Ni moja kati ya nchi za kwanza kufungua ubalozi kamili hapa nchini mara tu baada ya muungano wetu mwaka 1964. Na baada ya kuanzishwa rasmi kwa mahusiano ya kidiplomasia, nchi zetu mbili zimeendelea kuwa na washirika wenye dhamira na utashi mkubwa wa kuimarisha ushirikiano wetu wa kisiasa na kiuchumi chini ya misingi ya Azimio la Bandung la mwaka 1955. Hivyo wakati wa mazungumzo yetu mimi na Rais Widodo tumekubaliana kuimarisha urafiki na ushirikiano uliopo katika nyanja za kisiasa, kijamii na kiuchumi kwa manufaa ya watu wa nchi zetu mbili. Tumebaini kuwa licha ya uhusiano wetu wa kidiplomasia kuwa mkubwa, kuna mengi zaidi yanaweza kufanyika ili kutumia fursa zilizopo na kuibua maeneo mapya ya ushirikiano hasa upande wa uchumi. Tumekubaliana kukuza biashara na uwekezaji kwa kuzileta pamoja sekta za umma na binafsi, yani public, public and public private partnership. Na hapa tumedhamiria kuimarisha zaidi ushirikiano wetu katika viwanda, kilimo, nishati, madini, mafuta na gesi, uvuvi, utalii na sekta za ukarimu na kubadilishana maarifa na teknolojia. Vilevile wakati wa mazungumzo yetu nilitoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais Widodo kwa uwekezaji uliofanywa na kampuni ya serikali ya Indonesia Pertamina katika sekta ya nishati kwenye gesi asilia kule Mnazi Bay, Mtwara. Nimeukaribisha vyema uamuzi wa Pertamina wa kupanua uwekezaji wake katika sekta ya nishati na bila shaka tutazungumza na kukubaliana. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nchi zetu mbili zimekuwa zikishirikiana katika sekta ya kilimo. Mwaka 1996 serikali ya Indonesia ilianzisha kituo cha mafunzo ya kilimo kwa wakulima, yani Farmers Agricultural and Rural Training Center kule Mkindo, Morogoro. Kituo kile kimechangia kwa kiasi kikubwa kwenye azma yetu ya kuelimisha wakulima na kutoa mafunzo kwa wataalamu wa kilimo. Nimeukaribisha pia uamuzi wa serikali ya Indonesia wa kufufua shughuli za kituo hicho ili kufanya ufuatiliaji wa karibu wa utekelezaji wa maeneo mbalimbali ya ushirikiano. Nimemhakikishia Mheshimiwa Rais Widodo kuhusu utayari wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwenyeji wa kikao cha 4 cha Kamati ya Pamoja ya Ushirikiano wa Kilimo JACC baadaye mwaka huu. Aidha, kwa vile Indonesia ni mzalishaji mkubwa wa mafuta ya mawese duniani, nimemweleza Rais kuhusu nia ya Tanzania kupata uzoefu wa nchi yake katika uzalishaji wa mafuta hayo na hivyo kufufua sekta yetu hii.
Kama mnavyofahamu, serikali yetu imejidhatiti kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa mafuta ya kula ili tuache kabisa kutumia fedha za kigeni kuagiza mafuta kutoka nchi za nje. Halikadhalika, nimemwomba Mheshimiwa Rais ushirikiano zaidi katika kujenga uwezo na ujuzi wa kiufundi kwenye maeneo yafuatayo. Moja, mageuzi katika sekta ya kilimo kwa kutumia teknolojia na zana za kisasa kupitia jukwaa lililopo la Kamati ya Pamoja Ushirikiano ya Kilimo ya JACC. Mbili, ushirikishwaji wa sekta binafsi katika maendeleo makubwa ya miundombinu hapa nchini kwetu. Tatu, uendeshaji wenye tija na ufanisi wa mashirika ya kibiashara yanayomilikiwa na serikali, yani state owned enterprises. Kama mnavyojua, Indonesia ni kati ya nchi zenye mashirika bora ya kibiashara yanayomilikiwa na serikali kama vile Pertamina. Na kama mnavyojua, ni dhamira yangu pia kwamba
Nne, tumekubaliana kufanya uchumi wetu kuwa wa kidigitali, digital economy. Na tano, kuendeleza na kuongeza uwezo wetu wa rasilimali, human capital development. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana,
tano, kuendeleza na kuongeza uwezo wetu wa rasilimali, human capital development. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, katika ziara hii tumeshuhudia kusainiwa kwa hati 7 ambazo kama mlivyoona hapa, maeneo kadhaa tumesaini hati za makubaliano na tunakwenda kuzifanyia kazi. Lakini pia wakati wa mazungumzo yetu, Mheshimiwa Rais Joko Widodo alipendekeza tuzungumze na tukubaliane ndani ya siku 90 kuhusu makubaliano ya ushirikiano mkubwa kati ya nchi zetu mbili, nami nimekubali hilo. Ni matumaini yangu ya dhati kwamba chini ya makubaliano haya nchi zetu mbili zitakuwa na sura mpya ya ushirikiano wa kina mpana zaidi kwa manufaa ya pande zote mbili. Mbali na masuala ya ushirikiano wa kijamii na kiuchumi, tumebadilishana pia mawazo kuhusu masuala muhimu ya kikanda na kimataifa na kuthibitisha dhamira yetu ya kusaidia kama masuala yenye maslahi ya pamoja kwenye nyanja za kimataifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumekubaliana mambo mengi, lakini pia nimemweleza Rais Widodo kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pande mbili na kuna swala la uchumi wa buluu ambao limepewa kipaumbele cha kwanza kule Zanzibar, na nikamuomba tushirikiane sana kwenye sekta hiyo na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini hasa kwenye ujenzi wa bandari kubwa itakayotoa huduma mbalimbali yanayohusu uchumi wa buluu kule Zanzibar. Kama mnavyojua waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais Widodo amefanya ziara kwetu akiwa katika hatua za mwisho za kumaliza muda wake wa kuhudumia watu wa Indonesia. Wenzetu wanakwenda uchaguzi mwakani, na tumemshukuru kwa kuamua kuja Tanzania, lakini pia tumemkaribisha Tanzania wakati wowote akihisi anataka kupumzika akiwa amemaliza kufanya kazi zake, amemaliza muda wake wa urais. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tulizungumza, lakini kuna ambayo sikuyasema. Nimpe sasa nafasi Mheshimiwa Rais Widodo na yeye atueleze yale ambayo mimi nimeyaacha. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Yang Mulia Presiden Samia Suluhu Hassan,
Your Excellency President Samia Suluhu Hassan,
suatu kehormatan bagi saya berkunjung ke Tanzania untuk pertama kalinya.
it is an honor for me to visit Tanzania for the first time.
Akar sejarah hubungan Indonesia dan negara-negara Afrika sangat kokoh sejak Konferensi Asia Afrika tahun 1955 dan gerakan non-blok tahun 1961.
The historical root of the relationship between Indonesia and African countries has been very strong since the Asia-Africa Conference in 1955 and the Non-Aligned Movement in 1961.
Spirit Bandung harus terus kita pertebal untuk solidaritas dan kolaborasi antar negara-negara di Global South harus terus diperkokoh.
We must continue to strengthen the Bandung spirit for solidarity and collaboration amongst countries of the Global South must continue to be reinforced.
Global South berisikan 85% populasi dunia, sehingga seharusnya dunia mendengarkan suara dan kepentingan negara-negara di Global South, termasuk hak untuk melakukan lompatan pembangunan.
The Global South has 85% of the world population. Hence, the world must listen to the voices and interests of countries in the Global South, including their rights to make development leaps.
Dalam pertemuan tadi kami membahas beberapa hal.
In our meeting earlier, we discussed several issues.
Yang pertama, Indonesia mendorong bentuknya Preferential Trade Agreement untuk semakin mengoptimalkan potensi perdagangan bilateral kedua negara yang tahun 2022 naik 20,7%.
First, Indonesia is pushing for the establishment of a preferential trade agreement to further optimize the bilateral trade potential of both our countries, which in 2022 increased by 20.7%.
Yang kedua, Indonesia ingin meningkatkan investasi di Tanzania, termasuk pengelolaan blok gas Mnazi Bay untuk
Second, Indonesia would like to increase investments in Tanzania, including in the management of the Mnazi Bay gas block by Pertamina,
oleh BUMN Indonesia, serta pengelolaan gas alam menjadi bahan kimia dan pupuk.
by an Indonesian state-owned company, and the processing of natural gas into chemical products and fertilizers.
Kerjasama ini sangat strategis dan akan memperkokoh kerjasama antar negara berkembang.
This investment cooperation is very strategic and will strengthen cooperation between developing countries.
Selain itu, saya mengusulkan dibentuknya Bilateral Investment Treaty untuk menjamin perlindungan dan kelangsungan investasi kedua negara.
Furthermore, I propose the establishment of a bilateral investment treaty to guarantee the protection and sustainability of investments by both our countries.
Yang ketiga, Indonesia berkomitmen menjadi bagian dalam membangun ketahanan kesehatan Tanzania.
Third, Indonesia is committed to play a part in the development of Tanzania's health resilience.
Perusahaan farmasi Indonesia akan mengekspor produk perdananya di Tanzania sebagai bentuk kontribusi memenuhi kebutuhan produk farmasi di Tanzania.
Indonesia's pharmaceutical company will export its maiden products in Tanzania as a form of contribution in fulfilling Tanzania's pharmaceutical product needs.
Yang keempat, Indonesia akan melakukan walk the talk, mewujudkan kolaborasi konkret dengan Afrika.
Fourth, Indonesia will walk the talk to materialize concrete collaboration with Africa.
Indonesia sedang merampungkan grand design pembangunan 5 tahun ke depan untuk Afrika, dan salah satunya melalui rencana revitalisasi Farmers Agriculture and Rural Training Center di Morogoro, Tanzania.
Indonesia is in the process of finalizing the grand design on development for the next 5 years in Africa. One of them is through the revitalization of the Farmers Agriculture and Rural Training Center in Morogoro, Tanzania.
Dan sebagai penutup, saya mengundang Presiden
And in closing, I am inviting President Samia Hassan to visit Indonesia.
Samia Hassan untuk berkunjung ke Indonesia. Terima kasih.
Thank you.
Naam, mtazamaji wa TBC1, kwa uchache kabisa maelezo hayo ya Rais Joko Widodo kutoka Indonesia akizungumza kwa uchache yale ambayo alikubaliana kuzungumza kwa ndani alipokuwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa uchache amezungumzia masuala ya ushirikiano kwa Afrika, si kwa Tanzania pekee, kwamba wao Indonesia wamekuwa wako bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanaleta maendeleo katika mataifa ya Afrika, Tanzania ikiwa ni sehemu mojawapo. Lakini pia kuna kuongeza ushirikiano wa kimaendeleo baina ya Tanzania na Indonesia katika upande wa afya. Hapa ametaja pia katika upande wa kilimo ambapo wao wamekuwa wamefungua kituo cha kilimo kwa wananchi wa vijijini wale wa maendeleo ya kilimo vijijini katika kijiji cha Mkindo kule wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Lakini pia ni moja kati ya uwekezaji wa kimkakati ambao wamewekeza katika kusini mwa Tanzania mkoani Mtwara, ambako wana kampuni yao moja ambayo imekuwa ni moja kati ya wawekezaji wakubwa katika uchimbaji wa gesi asilia ambayo imekuwa kila tafiti na basi kuendelea kusimika baadhi ya visima. Basi sisi hapa hatuna la ziada. Moja kwa moja naweza kurejesha matangazo haya katika studio zetu za TBC1 Mikocheni hapa jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote ambao tumeweza kushirikiana vyema kuletea matangazo haya kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, mimi ni Musa Tungilo na kwenu studio.
Asante Musa Twangilo. Mtazamaji wa TBC1, kwa muda wote huo umekuwa katika matangazo mbashara na kubwa ni ziara ya kikazi ya Rais wa Indonesia Mheshimiwa Joko Widodo, ambapo leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemkaribisha na wamefanya basi makubaliano mbalimbali na zaidi umeyasikia hapo. Hapo studio mimi ni Kalunde binti wa Mahimbo. Turejee katika matangazo yetu ya kawaida.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatia.